Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyejalia kwa mapenzi yake na hikma zake akatuwezesha tukabakia tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni adimu sana, kwani kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwapa viumbe wake ambao hawakudai wapewe, na kuna vitu ambavyo waja wanavitaka lakini Mwenyezi Mungu hawapi, na kuna wengine ambao wanavitaka na wakapewa. Kwa hiyo kuna mafungu mbalimbali, unaweza ukalitaka jambo Mwenyezi Mungu asikupe, na kuna yule ambaye hakuliomba yeye akapewa tena kwa nafasi, na kuna mwingine akaomba na akapewa vile vile kile alichoomba na cha ziada akaongezewa. Sasa tuangalie hapa, ndo kuna mifano hai kwamba kuna ndugu zetu tayari wamesharejesha roho zao, waliutamani mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo, na wao ilikuwa ndo mapenzi yao na ndo maombi yao waweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa nafasi hiyo, hakuwapa katika hali hiyo anayo.